Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ulillah, amma ba'd. Tunaleta somo ambalo kila mmoja anatakiwa ajiangalie yeye na mwangalie mwenzie. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma annahu qala, hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake na mzee wake, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani, anasema thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra. Thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra. Kuna watu wa aina tatu wanaposwali, wakimaliza kuswali swala zao hazipandi kwenda juu zaidi ya shubiri. Yaani shubiri ni kutoka hapa mpaka hapa. Shubiri ni hapa mpaka hapa ndio shubiri, au kufanya hivi kutoka hapa mpaka hapa ndio shibiri. Sasa kuna watu wa aina tatu wakiswali swala zao hazipandi zaidi ya hapa, hazipandi. Kwa Kiswahili kizuri hazifiki hata kwenye paa. Subhana al-Malik al-Qudus. Jambo la hatari sana hili, jambo la hatari. Kwa nijiangalie mimi, ujiangalie na wewe, na muangalie mtu anayekuhusu. Katika hawa watu watatu yumo thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu aina tatu hazipandi kwenda juu swala zao zaidi ya shubiri moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatenda akasema, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Rajulun ni mtu, amma qauman, anawaongoza watu, wa hum lahu karihun, na hali ya kuwa wale anawaongoza hawamtaki. Kwa hiyo wewe kama ni imamu wa msikiti, hebu jiangalie, unawaswalisha waumini wako, waumini wako wanakutaka, wanakukubali? Usiwe kwamba mimi nimewekwa tu halafu hao unawaswalisha wakubali. Swala yako ukiwaswalisha haipandi juu zaidi ya shubiri moja, haiendi. Jambo la hatari. Ukifika kiyama swala hazikupanda, unazungumzia nini? Na Mtume swalla salam anasema jambo la kwanza katika mambo ya thawabu litakaanza kuhesabiwa kiyama ni swala. Swala zako hazikupanda, utamjibu nini? Na naomba nifanye mulahadha, naomba nitoe maelezo kidogo, ufafanuzi. Tunaposema rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, mtu ambaye anawaongoza watu hali ya kuwa hawamtaki, ni edha unaweza kuwa ni imamu, lakini pia unaweza kuwa ni kiongozi wa kuchaguliwa. Umefanya ada kadabla, umefanya mizengwe mizengwe kwenye kuchaguliwa wewe, kura zako hazikutosha. Hawa watu unaowaongoza walikuwa wamemchagua mtu mwingine isipokuwa wewe, kwa sababu una kaujanja ujanja, una mbinu mbinu fulani, ukabadilisha badilisha hivi mpaka ukapita wewe, wakati walompitisha watu ni mwingine. Hawa watu wewe unakuwa hata kama watakuchekea, lakini hawajakuchagua. Kwa hiyo unawaongoza watu ambao hawajakuchagua kwa sababu ulifanya hila. Wewe pia ukiswali swala zako hazipandi. Subhana al-Malik al-Qudus. Kwa hiyo angalia wewe baba hapo nyumbani, kama mke wako ni kiongozi wa kuchaguliwa kwa kura, hebu fuatilia alichaguliwaje, alipita au ilikuwa mizengwe? Na kama wewe mama, mtoto wako ni imamu, hebu fuatilia Hao anaowaswalisha hao wanamkubali? Ilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko mtu mmoja alikuwa anasoma vizuri, lakini alikuwa kila anaposoma mate humjaa kinywani, kwa hiyo hupata akatema. Kumbe maamuma walikuwa wanakasirika, wakaondoka wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamripotia kwamba sisi tuna imamu wetu ana tatizo, akisoma mate hujaa kinywani na hutokea akayatema. Mtume sasa akasema, kwa hiyo sisi tumekuja kuona jambo hili hatufurahishi. Hamfurahishi na hilo eh? Akaambia, mwiteni kiongozi wenu. Kaitwa, akamwambia, hebu nenda kwa maamuma wako ukawaulize wanaridhika na mwenendo wako wewe. Akaenda akawauliza. Baada ya kuwauliza wakamjibu haturidhiki. Akaenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu kwamba hawaridhiki. Mtume akatoa hadithi, la ya ummanna rajulu qauman wa hum lahu karihun, asiwaswalishe mtu watu hali ya kuwa hawamtaki. Sasa wewe kama ni imamu unawaswalisha watu, watu hawakutaki kwa tabia ulizonazo, Sheikh, swala zako hazipandi, inakwenda mbali kidogo. Wewe kama ni kiongozi uliingia kwenye uongozi kwa mbinu ambazo sio sahihi, kura halali zilifichwa, kura zako wewe zikapita ambazo sio halali, ukiswali pia swala yako haipandi zaidi ya shubiri moja. Hatari. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, wa mraatun batat wa zawjuha alaiha sakhitun. Wa mraatun batat wa zawjuha alaiha sakhitun, na mke amelala usiku hali ya kuwa mume wake hayuko radhi naye, mume wake amemkasirikia. We mama, uliambiwa na mumeo usitoke, ukatoka, mumeo akajua amekasirika. Ukiswali swala zako hazipandi juu ya kichwa chako zaidi ya shubiri moja mpaka mumeo atakapokuwa radhi na wewe. Na hii pia ina kinyume chake. Lazima tufanye mukabala. Hata we mume wewe, kwa sababu Mtume anasema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wanawake ni nguo zetu sisi na sisi pia ni nguo zao. Wanawake ni stara zetu sisi na sisi pia ni stara zao. Wewe pia umefanya maudhi ya dhahir. Hadithi imemtaja Mtume sasa akasema wa mraatun batat wa zawjuha alayha sakhitun, imemtaja mwanamke, lakini pia inaweza ikakushika wewe mwanaume ambaye una vitendo vya hovyo. Ukipata pesa ni mademu, ukipata pesa bangi, ukipata pesa pombe, au hata kama huna pesa tabia zako ni za hovyo, mke anakasirika. Kuna hatari wewe ukiswali swala zako pia haziwezi kupanda. Usiseme tu kataja mwanamke, na wewe pia inawezekana ikawa hivyo. Kwa sababu kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa basi usije ukamfanyia mwenzio. Na mtu wa nne na mtu wa tatu ambaye akiswali swala zake hazipandi, wa akhwanin mutaswarimanin, na ndugu wawili wenye ugomvi usiopata suluhisho. Ndugu wawili ambao wana ugomvi usiopata suluhisho, wasiokubali sulhu. Watu ambao wanagombana lakini wakisuluhishwa wanasema si tuacheni hivi bana mpaka Mwenyezi Mungu. Hawa pia ndugu wawili, wa akhwani mutaswarimani, na ndugu wawili ambao wana ugomvi usiopata suluhisho, wakiswali pia swala zao haziwezi kupanda zaidi ya shibri. Na sio ndugu tu wa hasab au wa nasab, lakini pia ndugu wa imani. Waislamu kwa Waislamu wanagombana kwenye msikiti, halafu inatokea wengine hawataki sulhu, hawataki kusuluhishwa, hawataki kujirekebisha. Hawa pia kuna tatizo, wanaingia kwenye hii hadithi pia, wakiswali swala zao haziwezi kupanda juu kupita shubiri moja. Mwenyezi Mungu Atuepushe na haya. Tunayaeleza mapema ili kiyama usije ukamlaumu mtu. Kiyama usije ukamlaumu mtu. Kwa hiyo wewe kiongozi, angalia uongozi wako ukoje. We mwanamke, angalia mume wako yukoje kwako, na nyie ndugu, udugu wenu ukoje. Hadithi hii imepokelewa na Ibn Majah na ni hadithi nzuri, inatumika bila mashaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.